Serikali za mitaa ndio msingi wa uongozi wa utawala katika nchi yetu. Kwa hiyo tunapozungumzia msingi wa maendeleo ni kitongoji, ni kijiji, ni mtaa. Bila kuimarisha msingi kuna nyumba itasimama? Kwa hiyo vitongoji, vijiji, mitaa ndio msingi. Kwa hiyo wana Shinyanga, tunapoenda leo, tunapoenda kulala, kila mtu kwa imani yake amuombe Mwenyezi Mungu kesho afanye maamuzi ya hekima, maamuzi ya busara kwa uwezo wote Mwenyezi Mungu aliyokujalia. Mnaona katika awamu ya sita na tokea awamu ya kwanza nchi yetu imekuwa ni nchi ya amani, ni nchi ya utulivu, ni nchi ya mshikamano, ni nchi ya umoja. Hapa leo tumejaa watu wa kila rangi. Ndugu zangu, kuna nchi wana miaka zaidi ya 20 hawajawahi kukusanyika kama tulivyokusanyika sisi hapa leo. Lakini tokea awamu ya kwanza chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Amani Abedi Karume, Mzee Abedi Amani Karume, chini ya TANU na ASP tulipata uhuru na mapinduzi Zanzibar, nchi zetu zikajengewa misingi. Tarehe 5 mwezi wa pili 1977 ikazaliwa CCM. 2027 tarehe 5 mwezi wa pili CCM inafikisha miaka 50. Sasa hivi CCM ndio chama kikongwe Afrika kilichopo madarakani. Ndio maana wagombea nimewapa hongera, kwa sababu leo mmeingia kwenye historia ya dunia. Wagombea wa serikali za mitaa uchaguzi wa 2024 kupitia chama kikongwe kupita vyote Afrika. Na kuna watu bado hatujapata uhakika, wanasema CCM ndio chama kikubwa cha tano duniani. Kwa wagombea, katika watu wanatakiwa kuwa jasiri ni nyinyi, kwa sababu katika Watanzania milioni 62 nyinyi ni kati ya watu ambao Mungu kaamua leo kuwawekea mkono kuwa wagombea wa CCM. Sasa nilitaka kusema CCM, kuwachagua wagombea wa CCM sio kwa sababu CCM inapenda kukaa madarakani. Tokea mwaka 61 tumepata uhuru, nchi yetu imekuwa na utulivu na amani na maendeleo. Kwa hiyo kuchagua viongozi wa CCM ni kuchagua maendeleo. Kuchagua viongozi wa CCM ni kuchagua amani. Kuchagua viongozi wa CCM ni kuchagua umoja. Kwa hiyo mtu yeyote anayechagua wajumbe wa CCM kwenye serikali za mitaa, maana yake amechagua umoja, maendeleo, amani ya Tanzania, na huo ni wajibu wa CCM. Sasa kuna watu wanafikiria CCM inataka tu kukaa madarakani, kwa sababu CCM tuna wajibu wa kudumisha amani, umoja na maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo kila mpenda amani, kila mpenda maendeleo, kila mpenda umoja, kesho hapa Shinyanga aamke akapigie wajumbe wa serikali za mitaa wa CCM, akapigie wenye viti wa vitongoji wa CCM, akapigie wenye viti wa mitaa wa CCM, wenye viti wa vijiji na halmashauri zao wa CCM. Maendeleo yote yaliyoimbwa hapa leo, amesema diwani dadangu Mariam, kazungumzia tu kwenye kata ya Kitangiri, na ndio maana mbunge Patrobas amesema tunahitaji siku nzima. Madiwani tu wa manispaa ya Shinyanga tunahitaji siku nzima. Umemwona dadangu Mariam kaongea hapa kakatisha. Na tunaanza sasa kwenye serikali za mitaa, maana yake mwaka kesho tunaingia kwenye madiwani, wabunge na mheshimiwa rais. Na sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tumesema tuna demokrasia yetu, madiwani na wabunge watagombea, lakini kwa kazi anazofanya Mama Samia rais wetu, yeye peke yake ndio atachukua fomu ya urais. Nani asiyetaka tujenge mahospitali? Nani hataki tujenge barabara? Nani hataki huduma za maji? Sasa unaye mtu anafanya vitu hivyo kwa nguvu zote, maendeleo yanaenda kwa kasi. Kwa nini tujichanganye? Kwa hiyo ndugu zangu wana Shinyanga, mimi niwapongeze sana. Mkoa wetu una mitaa 90, una vijiji 506.
Tuna vitongoji 2703 tayari, mitaa minne tumepita bila kupingwa. Lakini wakumbushe ndugu zangu, kesho hata hiyo mitaa tuliyopita bila kupingwa, tunatakiwa kesho tukawapigie kura watu wetu ya ndio. Kwa hiyo asitokee mtu akajidanganya kwamba wameshapita. Lazima tuende tukawapigie kura ya ndio. Lakini hii mitaa mingine iliyobaki 86, kuna wenzetu hao wanatusindikiza. Tuendeni tukawapigie kura wagombea wa CCM ili mitaa yote 90 iwe yetu. Tunapofika mahali tunasema tunatekeleza ilani, tunaelewana. Tuna vijiji 506, vijiji 307 tumepita bila kupingwa. Tunaenda kesho kwenye uchaguzi wa vijiji 199 tu. Lakini bado hii vijiji 307 lazima tukapige kura ya ndio kwa wagombea wetu. Hivi 199 ndio kuna hao wasindikizaji. Twendeni tukawapigie wagombea wa CCM. Tuna vitongoji 2703, vitongoji 2176 CCM imepita bila kupingwa. Tuna vitongoji 527 tunaenda kugombea na wenzetu. Sasa lazima twende wenzetu waliopita bila kupingwa tukawapigie kura ya ndio, na hawa wengine wanaotusindikiza tukawapigie wagombea wa CCM washinde, ili tuweze kumuunga mkono Mama Samia, twende kwa kasi.
Naomba nikuambie machache ambayo utayapeleka kwa Mheshimiwa Rais. Tunamsalimia sana. Kata ya Kitangiri peke yake zaidi ya B3 zimeshuka kata ya Kitangiri, tofauti na kata zingine. Naomba niseme machache. Kwenye elimu tumejenga madarasa 20, tumetengeneza matundu ya vyoo 36, tumetengeneza madawati 350, ofisi za walimu 4, zaidi ya milioni 503.9 zimetumika. Ndugu mgeni rasmi, kwa miaka 4 tumetengeneza madaraja matatu yamekamilika, la 4 linamalizikia liko pale makaburini. Kazi hiyo iko ndani ya Chama cha Mapinduzi peke yake. Zaidi ya milioni 777.5 zimetumika kutoka kwa Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tunaunga.
Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, yote hii kurudi mpaka sasa hivi mara ya pili ni kwa sababu ya mapenzi makubwa alionayo kwetu. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, kiongozi wetu, ninaomba kwa heshima hii ambayo umetupa, hata sisi viongozi ambao tulikuwa tuko hapa kwenye mkoa huu, wabunge wote, madiwani wote, wenye viti wa kata mkoa mzima, makatibu wa kata mkoa mzima, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, tulisema kwamba tutakesha, tutagaragara, tutatembea mtu kwa mtu, kinyumba kwa nyumba, na hata ikibidi kitanda kwa kitanda. Leo tunamalizia CCM oye! Na yote hii, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tunataka tukupe heshima, tukipe heshima chama chetu cha Mapinduzi, lakini zaidi kama ambavyo umesikia kwenye kata hii peke yake bilioni 3 zimeletwa hapa kwa ajili ya maendeleo. Kwa heshima hii ambayo rais wetu kipenzi chetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, heshima hii na mapenzi haya ambayo amekuwa akitupa hapa kwenye mkoa wetu wa Shinyanga, ambayo tumeshuhudia ameelezwa vizuri na diwani wetu mzuri Mama Nyangaka, kwa heshima hii ya maendeleo ambayo amekuwa akionekana kila kona, sio kwa maneno wala kwa kupapasa, bali kwa macho. Sisi tunasema mkoa mzima ni kwamba tarehe 27 hatujiulizi mara mbili. CCM oye! Tunasema sisi ikifika tarehe 27 mapema tutawapiga, na tukiwapiga zaidi itapendeza zaidi. CCM oye!
CCM oye! Tunazo sababu za kuchaguliwa. Barabara nyingi tumezipandisha kwenye kiwango cha moram, lakini mvua imenyesha. Mvua ni baraka, lakini baraka huja na balaa. Mvua hii ilivyonyesha imeosha moram yetu, tuliweka fedha pale. Tumeomba pesa tena kabla sijatoka bungeni, tukianza uzoezi la uandikishaji tumepata tena fedha ambayo tunaenda kurudishia tena barabara zetu zote zilizoharibika kwenye kata mbalimbali, na hivi karibuni tutafanya.
Tulihofia kwamba pesa ilikuwa imetangulia kabla ya uchaguzi, lakini tuliona tukianza kutengeneza barabara zetu watasema tunatengeneza kwa sababu ya uchaguzi. Sio kasumba ya CCM, tunaweka maendeleo iwe kabla ya uchaguzi hata baada ya uchaguzi, kwa sababu tumepewa dhamana hiyo. CCM oye! Lakini vivyo hivyo kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, tulikuwa na changamoto hapa katika sekta ya afya. Tulikuwa tuna gofu pale la hospitali ya rufaa, na tulikuwa tuna hospitali ambayo ni ya mkoa ndio iliitwa ya rufaa. Sasa hivi tulichokifanya ni kupata fedha zaidi ya shilingi bilioni 16 zilikuja kwa awamu tatu. Tumejenga pale hospitali yetu ya rufaa. Watu walikuwa lazima watibiwe Mwanza Bugando, walikuwa lazima waende Muhimbili, waende Mloganzila. Sasa hivi biashara hiyo yote imekwisha. Hata kama unabisha wewe ni Chadema, jifanye unaumwa hapo, utaenda pale utapimwa mitambo yote hadi firigisi zitaonekana, unapata tiba yako pale. Tumeweka mitambo ya kisasa, hauna haja ya kupoteza nauli wala gharama kwenda. Lakini vivyo hivyo, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tumejenga hospitali nyingine za ziada, vituo vya afya. Hakikuwepo hii hapa, tumeweka kwa milioni 500. Tumewaambia juzi hapa na Katibu Mkuu Nchimbi alikuja hapa, tukamueleza kuhusu changamoto ya kata Ibadakuli kutokuwa na kituo cha afya. Mheshimiwa Katibu Mkuu alisema, lakini pia kwenye bunge tumewekewa fedha. Wiki ijayo tunapokea milioni 250 ya kuanza msingi pale kwa ajili ya kituo cha afya Ibadakuli. Hapo vipi? Kazi hizi zote Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu zina connection ya moja kwa moja na wenyeviti wetu wa mitaa, vitongoji na vijiji na wajumbe, kwa sababu pesa za maendeleo zikipatikana tunazipeleka kule chini chini wananchi waliko. Wenyeviti wa mitaa, vitongoji na vijiji wanatusaidia kuhamasisha maendeleo. Viongozi hawa wenyeviti wa mitaa, vitongoji na vijiji ndio wanasimamia madaraja yanapojengwa. Vivyo hivyo kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, kwa sasa tulichokifanya katika kipindi cha 20 mpaka leo 24, Dr. Samia hajamaliza muda wake na anaomba kura tena. Tumeongeza zahanati 6 katika kata mbalimbali, tumezijenga. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Niseme nisiseme? Tumejenga tena pia ukiacha hizo zahanati 6 mpya katika sekta ya afya pia tumeenda kurudisha sasa hospitali yetu ya rufaa inafanya kazi, iko pale inafanya kazi, na tumeshapokea zaidi ya bilioni 3. Ile ngoma sasa hivi inapendeza. Kuna mtu mmoja alikuja hapa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, alikuwa kiongozi wa Chadema sijui, akapitia ile njia pale ya hospitali yetu ya mkoa, alafu akawa anasema nimepita pale kwenye hoteli nyingi, anaanza kusema ni hoteli, kumbe sisi ni hospitali ile ya mkoa pale, kwa sababu hawajui shida za wananchi. Sisi wewe.